Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu.
Yes, mwana Afro Media, karibu katika kipindi chako pendwa cha Afro Sportline. Karibu katika kapu la michezo asubuhi ya leo, na kubwa zaidi tunaangazia mtanange wa jana ambapo Simba Sports Club aliweza kusuluhu matokeo ambayo yamemfanya toke juu na ashuke nafasi moja chini. Kikubwa tuko na Kichuya hapa kuweza kuangazia habari hii ya michezo, lakini watu mtaani wamemzungumzia sana Chasambi. Kichuya atatufafanulia kinagaubaga hapa nini kinaendelea na vipi performance yake kwa siku za usoni. Sasa Kichuya, habari za asubuhi bwana.
Bwana nzuri, vipi?
Salama salama, pole na uchovu, nimekukurupusha asubuhi asubuhi.
Ndiyo bwana, asante bwana.
Kikubwa nataka tuangazie suala zima la Chasambi katika mchuano wa jana. Tunaona tunaambiwa jana alijifunga mwenyewe bwana.
Ya jifunga mwenyewe, lakini inatokea katika mchezo.
Ndiyo, ndiyo,
Kujifunga kwa mchezaji ni kawaida.
ndiyo, ndiyo.
Ya.
Labda watu wameweza kujumuisha doti kuhusiana na ile kauli yake ya kusema labda yeye ni haoni mtu wa kuwa role model wake pale kwenye klabu ya Simba sana sana, akaangazia ama akatupia karata yake katika timu ya Yanga bwana.
Unajua tatizo linapotokea huwa kunazuka mambo mengi sana. Unajua Chasambi ni kijana mdogo sana, bado anahitaji kucheza mpira kwa mafanikio makubwa sana, na kauli yake hiyo aliisema kwa sababu aliulizwa na moja kati ya waandishi kwamba ni yupi mchezaji ambaye akimuona katika timu yake ya Simba anaona kama mfano kwake, lakini yeye akasema kwa Simba hakuna mchezaji yeyote ambaye anaona kwake yeye ni mfano.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Zaidi alitaja mchezaji Max Nzengeli kama ni role model wake kwa timu ya Yanga.
Mm.
Sasa kutokana na tukio ambalo amelifanya jana, watu wamechukua tafsira tofauti kabisa kwanza kulinganisha na kauli yake na alivyojifunga kwamba ana chembechembe za kuipenda Yanga Afrika, lakini kwa mchezo wa mpira kujifunga kwa mchezaji ni kawaida, lakini kwangu mimi nita doubt kitu kimoja, kwa sababu mchezaji ambaye unajaribu kumrudishia kipa kuna vitu vingi unatakiwa uangalie kwamba usalama wa kipa yupo katika eneo gani na yupo sentimita ngapi katika goli lake, lakini unapotoa pasi unaangalia vipi mpinzani anaweza akaing'amua na kwenda kufunga, kwa sababu unaporudisha pasi golini kuna asilimia nyingi sana ambazo kimsingi mpinzani wako kama atakuwa na jicho kubwa anaweza akaupora ule mpira akiwa karibu na beki, lakini akiwa mbali na beki.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Sasa aina ya mpira ambao aliurejesha Chasambi ni aina ya rebound ambao ule mpira ulikuwa unaenda kwa kuzunguka, na ukijaribu nilijaribu kuitazama ile klipu kwa maana ya klipu mbalimbali ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mtandao, ukiangalia ni mpira ambao ulikuwa unazunguka na ulikuwa una spidi kubwa sana.
ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo kikawaida unaweza ukaona kama ni tukio ambalo la kushangaza sana kwa mchezaji kama Chasambi kufanya vile, na ukiangalia pressure ambayo Simba amekuwa nayo kutafuta alama katika mchezo wa jana, utaona kabisa mashabiki wanaweza kaongea lolote kuhusiana na mchezo huo wa jana kwa sare hiyo ambayo wameipata, kwa sababu mpaka sasa pointi Simba amepata moja na atakuwa ameshapitwa na mpinzani wake wa karibu sana Yanga Afrika.
Ndiyo. Ah, ndiyo, ndiyo. Watu wamekuwa wakitoa comment tofauti tofauti. Tumeona hata jana msemaji wa Yanga Ally Kamwe ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna haja ya kumchangia Chasambi kwa yani kama kumpongeza fulani. Nadhani hiyo kauli yake aliyoitoa kwa wakati huu anaopitia Chasambi ni kauli ya kiungwana kweli?
Ya, alichokisema Ally Kamwe ni kujaribu kutaka kuipoteza saikolojia ya wanasimba kiujumla pamoja na timu, lakini ukiangalia kimsingi lile kosa si la makusudi, ile ni kosa ambalo linatokea tu bahati mbaya.
Ndiyo,
Anachokifanya Ally Kamwe ni kuplay part katika kitengo chake cha habari, kujaribu kuwaaminisha wanayanga kwamba wao wanaweza wakawa wa champion na kujaribu kuiporotosha Simba kisaikolojia kwamba kuanzia sasa wao ndo watakuwa nafasi ya pili na Yanga Afrika atakuwa wa kwanza.
ndiyo, ndiyo,
Alichokisema Ally Kamwe, yani ukiangalia kiundani zaidi ya yani kimbinu kama tunasema Ni yani mpinzani wako anatafuta mbinu ya kukuua kabla haujakufa, unajua eh?
ni mbinu ya kimchezo.
Yes, ukijaribu kuangalia unajua gaps la alama ni moja, umeelewa?
Ndio.
Anachofanya Ally Kamwe ni kujaribu kuondoa wachezaji kisaikolojia wa Simba, lakini nafikiri Simba ni timu kubwa na kilichotokea jana nafikiri kimetokea, yes, sababu kwenye mpira kuna matokeo hayo matatu ambayo kimsingi kila mtu anafahamu. Unaweza ukategemea kuna ni kushinda ukasare, unaweza ukategemea kwamba ukapata alama na ukapoteza mchezo, lakini kwa Simba alipata alama moja, lakini kwa far so good, michezo bado ni mingi na yeyote chochote kinaweza kikatokea, bado ligi ni mbichi.
Unadhani kwa maneno yanayoendelea kwa namna moja au namna nyingine anaweza akamharibu kisaikolojia Chasambi?
Ya moja kwa moja inawezekana, kwa sababu wapo wachezaji wengi sana ambao walipotea kwa staili hiyo hiyo. Rejea mchezaji kama Hussein Kazi ambaye alikuwa anacheza Simba, kwa sasa hivi humsikii, watu wanauliza yuko wapi, na kujaribu kutazama ni mchezo wake dhidi ya Yanga ambao ulikuwa alisababisha penalty ya kule katika uwanja wa Amani katika Kombe la Mapinduzi. Toka pale hatukumwona tena Hussein Kazi mpaka leo tunajiuliza yuko wapi mchezaji, na mmoja kati ya wachezaji wazuri tu ambao walikuwa wanakuja vizuri, lakini kosa moja limehukumu hatima ya kariba yake ya mchezo wa soka. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana kwa Chasambi, kama hatatuliza kichwa na kwa ukubwa wa Simba, presha ambayo alikuwa nayo, lolote ambalo linaweza likatokea, wakakosa tena kujiamini kama alivyokuwa anajiamini, lakini pia inaweza ikamtengenezea presha kubwa sana kwa kama hatakuwa na wanasaikolojia wazuri ambao wanaweza wakamgaidi vizuri.
Ahmed. Wapenzi wa soka jana waliweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na dakika ambazo ziliongezwa kwenye mchezo. Wengi wanasema kwamba Simba alikuwa anatafutiwa matokeo. Wewe ulitazamaje mchezo wa jana?
Nafikiri kama ukiangalia vizuri hata kipindi cha kwanza wakati mechi inaanza, yes, Simba alikuwa na presha kubwa sana ya kutaka kupata matokeo katika ule mchezo.
Ndio. Ndio.
Walijaribu kuicapitalize ya Singida Black Stars, lakini wanaonekana Singida alikuwa imara sana katika eneo lao la kuzuia, na hata mchezo wakati unaisha uliona ni bila kwa bila. Goli lilifungwa kwanzia dakika ya 57, lakini Black Stars huwa dakika ya 85. Lakini katika mchezo ule kulikuwa na mambo mengi sana kama ulikuwa unaona, Singida Black Stars walikuwa wanachelewesha sana muda, hasa mpira wakati unatoka, mpira kwa goli kiki, mchezaji akiumia, wao walikuwa wanatumia kama advantage ya kuendelea kupoteza muda. Dakika ziliongezwa 9, lakini zilienda mpaka dakika 13 katika ule mchezo. Nafikiri ni yote ni katika kufidia tu zile dakika ambazo zilikuwa zinapotea kwa namna moja ama nyingine.
Katika
Swala la kuongezwa kwa dakika ni swala la kamishna wa mechi. Kwa hiyo hapo hawezi kulaumiwa Simba, ukitaka kulaumu utalaumu kamishna wa mechi ndiye ambaye alitoa go ahead ya kuongeza dakika hizo 9.
Okay, leo Yanga anashuka dimbani. Mtazamo wako ni nini kuelekea kwenye mechi yake ya leo?
Mtazamo wangu ni kuendelea pale ambapo anaendelea. Unajua amekuwa na winning spirit kubwa sana hasa katika kila mchezo ambao anahitaji kucheza na kujaribu kutazama mpinzani wake wa karibu ameangusha pointi jana. Kwa Young Africa ninachokwenda kukitazamia ni mpango wa mkakati wa kwenda kutafuta alama tatu tena kujaribu kuonyesha tofauti kati ya Simba na Yanga, na anachotaka kufanya Yanga ni kutaka kuchukua taji lingine na mfululizo, na hii ni moja kati ya mipango yao ambayo wamekuwa nayo, hasa ukijaribu kuangalia mipango ambayo Young Africa amekuwa akizungumza katika CAF Champions League ambapo walishindwa, wakawa wanahitaji sana kuchukua makombe yote yale ambayo yamebaki kuanzia NBC pamoja na hii CRDB.
Okay, Kichuya, tutaungana baadaye jioni kuelekea kwenye mchezo wa Yanga tuweze kuchambua na kuwapatia watazamaji wetu mawili matatu kuhusiana na mechi itakavyochezwa na namna ambavyo matokeo yatakavyopatikana.
Asante sana, nikutakie siku njema.
Asubuhi njema Kichuya. Yes, hii hapa ni Afro Media na katika kipindi chako pendwa cha Afro Sportline tunakuangazia michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.